Serikali imesema itahakikisha ndani ya kipindi cha miaka 2 hadi 3 Watanzania waishio maeneo ya visiwani kote nchini wataondokana na adha ya ukosefu wa umeme kwa muda mrefu baada ya kuonyesha nia ya kutaka kusambaza mradi wa umeme wa jua kupitia mradi wa usambazaji umeme vijijini awamu ya tatu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo alipokuwa akizungumza na wananchi wakati wa ziara yake katika wilaya ya Rorya na Butiama mkoani Mara. Ahmadi Nandonde anaarifu zaidi.
Waziri Muhongo amesema kwa kutambua kasi ya ukuaji wa teknolojia hususan katika kipindi hiki cha kuelekea Tanzania mpya ya viwanda, wizara yake imeona ni bora kulivalia njuga suala la usambazaji umeme kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo nishati mbadala ya umeme wa jua ambayo ni rahisi kuwafikia watu wengi waishio visiwani.
Kwa hiyo hii awamu ya tatu tumedhamiria kwamba tutapeleka umeme wa jua kwenye visiwa vyote Tanzania nzima ndani ya miaka 2 mpaka 3, vyote vio vinapata umeme wa jua. Kwa hiyo visiwa vilivyomo kwenye ziwa Victoria, kama viko ziwa Tanganyika tutapeleka, ziwa Nyasa tutapeleka, baharini visiwa vya Mafia na vingine tutapeleka.
Akiwa bado katika ziara yake, Waziri Muhongo alifika kwa mara nyingine tena katika machimbo ya mgodi wa Buhemba na kutoa mkono wa pole kwa majeruhi na ndugu walioondokewa na jamaa zao kufuatia kuporomoka kwa mgodi huo majuma mawili yaliyopita.
Poleni sana, poleni. Yule mzee wangu yuko wapi bwana? Mbona hao hawafiki jeki nao? Tamka mzee.
Baadaye STAMICO ikaahidi kukamilisha ugawaji ardhi ifikapo Jumamosi.
Eneo ambalo tutawakatia wenzetu wachimbaji wadogo na ambalo tutabaki nalo. Pamoja na kuwakatia, tutakuwa tunatazama masuala ya usalama, kwa sababu hilo ni jambo muhimu sana.
Hili zoezi linaweza kuchukua kama wiki 2.
Wewe ulipokuwa chini kule wakati unamtafuta ndugu yetu, ungeona hapo dhahabu kweli, ulikuwa na moyo wa kuichukua?
Hauwezi ukachimba wakati ndugu yako yuko pale.
Kuichukua tu hata ukiona.
Hauwezi ukachukua.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Mara.